Kanisa. Kama mimi binafsi sasa, sio kama mkandarasi, kama mimi binafsi.
Nimekuwa.
Hakika hapa ni mara yangu ya kwanza kuingia kanisa hili.
Nimekuwa.
Lakini mapokezi niliyopata hapo nje mpaka humu ndani, nimejiona ni mtu mwingine tofauti. Niwashukuru kwa upendo huu. Naahidi kutoa ushirikiano wa aina yoyote panapohitajika. Ndugu zangu, nizungumze neno moja ambalo kama jeshi la polisi tumekuwa tunaona ndugu zetu wanapata shida katika swala zima la usalama, katika swala zima la uhalifu. Nimeona nichukue nafasi hii kama kutoa elimu. Kuna watu wanapita majumbani. Nasema hili kwa sababu nimeona ni uhalifu ambao sasa unaumiza wananchi. Kuna watu wanapita majumbani wanatoa huduma ya kusajili laini za simu, lakini katika wakiwa wanaendelea na utaratibu wa kusajili laini za simu, kuna maswali wanakuwa wanauliza wananchi au yule mhusika anayetaka kusajili laini ya simu au kubadilisha kutoka 4G kwenda 5G au 3G kwenda 4G. Wanaulizwa maswali, lakini katika kujibu yale maswali unakuwa unatoa namba yako ya siri bila kujua. Na mwisho wa siku wanaposema wamekamilisha, mtu anapokuja kuangalia kwenye akaunti yake hela zote zimeondoka. Tumepata malalamiko mengi, tumepata kesi nyingi zinazohusiana na udanganyifu huu wa mtandao. Kwa ni kwamba wananchi wengi sasa kwa imani wanakuwa na imani na hawa watu, lakini kumbe imani unayowapa inakuumiza. Kwa hiyo nitoe rai, mtu anapokuja nyumbani akisema kwamba au ukiwa na uhitaji wa kusajili line, lazima ujiulize mara mbili mbili na uwe makini. Hatukatai kusajili line, lakini tunaomba tuwe makini na hawa watu. Si kila mtu ni mwema anapokuja pale. Kuna dada mmoja ameibiwa milioni 8, amejiwekeza, imefika milioni 8 akataka kuanzisha mtaji wake, akakutana na hawa watu, akawapa, wakampa taratibu zote, lakini mwisho wa siku kwenda kwenye akaunti yake akakuta hela zote zimechukuliwa. Na muda ambao hela zimetoka ni muda ule ambao alikuwa akiongea na yule mtu anayetoa huduma ya kusajili laini. Kwa hiyo kuna watu wametapakaa mjini wengi, mitandao yote, Tigo, Airtel. Hatuharibu, hatusemi tunaharibu soko lao, ila tunatoa tahadhari. Tuwe makini na hawa watu. Kuna wanaokuja manyumbani, lakini kuna wanaopiga simu. Wanakupigia simu kwamba tunataka kusajili, kubadilisha kutoka 4G kwenda 5G. Wengine wanasema tunataka kuhuisha usajili wako wa NIDA. Kwa hiyo kuna maswali wanakuuliza, lakini katika kuuliza yale maswali unakuja kujikuta umetoa namba yako ya siri bila kujua. Juzi kuna mtu mmoja amesajili line, lakini baada ya muda akagundua ameibiwa 17,000 kwenye simu. Lakini juzi alipotaka kutoa hela, anataka kufanya shughuli zake kutoa hela benki, anaingia benki, anaenda benki akakuta hela zake zote zimeondolewa, zimechukuliwa. Lakini kuangalia, baada ya kufuatilia benki ikaonekana alitoa hela tangu tarehe ile ambayo alikuwa anasajili nayo. Na tuliomba namba ya simu Tukakuta ile namba ya simu iliyotumika siku ile ambapo alikuwa anasajili line ndio ile namba ya simu imetumika kutoa hela benki. Kwa hiyo akakuta akaunti yake yote hela zimechukuliwa, na kibaya zaidi wale watu wakakopa tena milioni 5 zaidi kutoka kwenye akaunti yao. Kwa hiyo tumeona tuendelee kutoa elimu tunapokutana na watu wa Mungu kama hivi, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaoibiwa, sisi ndio tunaoishi huko raiani. Kwa hiyo naomba nitoe rai, tuwe makini na hawa watu wanapokupigia simu. Usijaribu kutoa kujieleza, yaani kujieleza zaidi. Ukasikia mtu anakuambia jina lako, unaitwa nani, ulizaliwa lini, sisi tunataka kufanya hivi. Hapana. Tunatoa, kama unataka kusajili laini yako, nenda kwenye ofisi husika, kama ni ofisi ya Tigo, ni ofisi ya Voda, nenda ofisini kakamilisha utaratibu huo. Si wale wanaopita mtaani, sio watu wazuri. Tunapotoka majumbani, nazungumza haya kwa sababu nayaona pale ofisini. Tunapotoka majumbani, tunaomba tusiache nyumba zikiwa tupu. Usalama wetu kwanza ni muhimu. Tusiwape watu nafasi ya kufanya uhalifu. Tunapotoka majumbani, tuhakikishe basi kuna watu ambao wanaweza wakabaki pale nyumbani kwa ajili ya kuangalia usalama wa nyumba zetu. Kuna watu unapotoka anakuangalia umefika wapi, unaenda wapi, alafu anarudi nyumbani anafanya uhalifu kwa sababu ana uhakika sasa haupo nyumbani, na nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza akaangalia usalama wa nyumba. Kwa hiyo tunakuwa tunawapa watu nafasi ya kufanya uhalifu, na mwisho wa siku unaporudi nyumbani unakuta nyumba imevunjwa, aidha wametumia funguo bandia wakafungua wakachukua mali zetu. Kwa hiyo nitoe rai, tunapotoka manyumbani tuhakikishe usalama upo wa kutosha.